Tumepata sifa. Sasa kumcha Bwana ni kitu gani? Kumcha Bwana ni nini? Mithali 8:13a.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu.
Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. The fear of the Lord is to hate evil. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Maana yake ni kufanya yale yote anayotaka tufanye na kutofanya yale ambayo hataki tufanye. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Kama unachukia uovu, maana yake hautafanya. Na hawa watu wote ambao tumewasoma kama reference hapa wachache, lakini nenda kawatafute kina Yusufu, nenda kawatafute kina Ibrahimu wasome, nenda kawatafute kina Petro, kina Paulo, nenda kawatafute kina Samuel. Wote hao walikuwa ni vielelezo vya kumcha Mungu. Wasome hao watu wote walikuwa wanachukia uovu. Amen. Kwa hiyo kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Na hao watu watatu wote walichukia uovu. Lakini kina Musa tumeona, kina Ibrahim wote walikuwa wanachukia uovu. Na uovu ni nini? Isaya 1:16-17.
Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu
Ondoeni uovu
usiwe mbele za macho yangu.
usiwe mbele za macho yangu.
Acheni kutenda mabaya,
Acheni kutenda mabaya. 17.
jifunzeni kutenda mema.
Jifunzeni. Kujifunza inakuja tena hapa. Tumeambiwa tujifunze kumcha Mungu, lakini tujifunze kutenda mema.
Takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpateni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Kwa kufanya uovu ni kutenda mabaya. Kufanya uovu ni kutenda asiyompendeza Mungu. Kufanya uovu ni kutenda kinyume cha mema, kuacha kutenda mema. Amen. Huko ndo kufanya uovu. Ukisoma Kutoka 1:15-17, hebu tusome.
Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Lakini wale wazalisha alikuwa akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
16. 17.
Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu,
Wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wakafanyaje?
wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri,
Wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri.
lakini wakahifadhi hai wale wanaume.
Lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Kumcha Mungu maana yake ni hiyo, unaacha kutenda maovu. Hawa ni wazalisha tu, wamepata oda kutoka kwa mfalme, akizaliwa mtoto wa kiume kwa Waebrania uweni. Lakini hawa wazalisha wanasema walikuwa wanamcha Mungu. Maana yake nini? Walikuwa wako tayari kutenda uovu. Kwa nini tuue wakati huu ni uovu mbele za Mungu? Kwa hiyo walikuwa wanamcha Mungu, na ukiendelea kusoma utaona jinsi Mungu alivyo reward hawa watu. Amen. Kwa hiyo tunaweza kusummarize kwamba kumcha Mungu au kumcha Bwana ni kujua nguvu zake na kutetemeka mbele zake, ni kumsikiliza Mungu, ni kutii anayoyasema, ni kufuata sheria zake na amri zake, ni kuwa na bidii katika kumtafuta. Huko kote ni kumcha Bwana, kuenenda sawasawa na yeye anavyotaka uenende, kuwa na hofu mbele zake, kumpenda, kutambua thamani yake. Hizo zote ni sifa za mtu anayemcha Mungu, na kukumbuka mazuri yote aliyotenda. Sio baada ya siku mbili umepitia haya unaanza kusahau yote Mungu aliyokutendea. Ni kukumbuka na yale yote Mungu aliyokutendea mazuri bila kusahau, lakini pia kuwa na ujasiri wa kumtangaza Mungu popote unapoenda. Hizo sifa zote ni sifa za mcha Mungu. Amen. Lakini sasa Mungu anasema watu wengi sana wanaangamia kwa sababu wamekosa maarifa. Na unakosa maarifa kwa sababu haujataka kutafuta maarifa. Biblia inasema learn to fear the Lord. Jifunze kumcha Bwana. Tumeona mistari mingi sana inatuambia jifunze kumcha Bwana. Lakini sasa wewe unaenda tu hapa duniani unaishi. Unaishi tu basi, bora ule, unywe, uvae, udrive, ujenge, maisha yameisha. Haujui hata kama kuna maisha yanayokuja baada ya hapo, kwa sababu hautaki kusoma. You don't want to learn. Hautaki kujifunza. Hapa tunaambiwa tujifunze kumcha Bwana. Jifunze kumcha Bwana. Sasa kwa sababu ya watu hawapendi kumcha Bwana, hawataki kujifunza kumcha Bwana, wanapungukiwa na maarifa. Wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Na hili neno watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, watu mnapenda kulitumia sana. Yaani wewe unajitoa, ukiwa unatumia hilo neno wewe unajitoa kwamba wewe maarifa unayo. Mtu kafanya kitu anasema ama kweli watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wewe umejitoa kwamba wewe hauangamii kwa sababu umejaa maarifa, umeshiba maarifa. Lakini kumbe haumchi Mungu. Kama haumchi Mungu maana yake umepungua kwenye maarifa. Umefika level gani kwenye kumcha Mungu? Kwenye kutafuta maarifa ya kumcha Mungu, umefika wapi? Umefika kwenye level gani? Kwa sababu kama bado unaendelea kutenda dhambi, kama bado unaendelea kutenda maovu, maana yake bado haujifunzi kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya kumcha Mungu kujifunza ni ya kwako, nimekwambia. Na huyu Daniel alipata huo ufahamu wa kusoma kwenye vitabu kwa sababu alikuwa anamcha Mungu. Neno unasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo unapoendelea kumcha Mungu, Mungu anakupa na maarifa. Usome wapi? Usome vitabu gani? Hivi vitu vyote Mungu anaachilia kwako unapoanza kuonyesha signs za kuanza kumtafuta. Nimekwambia kujifunza manake ni mchakato. Umeanza tu hata hatua ya kwanza, ngoja sasa nimedhamiria kuanza kumtafuta Mungu na kumjua ili niweze kutenda yale yote anayoyataka. Unapoanza hivyo, Mungu na yeye atajibu, atakuja kwako, atakuongoza hata vitabu sahihi vya kusoma vitakavyokuvusha wewe uweze kufika sehemu fulani. Atakupeleka hata kwenye sermons za watumishi wa Mungu mbalimbali zitakazokuvusha wewe uweze kupanda mbele zaidi. Maana anakupa maarifa. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Anakupa maarifa sahihi kwa wakati sahihi. Atakupeleka hata kwenye semina za watumishi mbalimbali. Umeshasikia watu wanasema yani ni Mungu, huyu ni Mungu tu yani. Nimeenda pale yani lile neno lilikuwa ni la kwangu kabisa na limelivusha. Ni Mungu ndiye aliyeweka huo msukumo mpaka wewe ukaenda pale na kupata hilo neno. Ameachilia maarifa kwako. Wewe kwa kuonyesha sign kidogo tu kwamba nimeanza hatua ya kutaka kumcha Mungu. Nimeanza kwa hatua, I am learning. Ninajifunza kumcha Mungu. Kwa hiyo nimeanza pa kutafuta, nimeanza kutafuta kumcha Mungu ni nini. Mungu will respond. God will respond. Atakusaidia kupitia Roho wake Mtakatifu. Atakupa maarifa sahihi. Maarifa sahihi ya kujifunza ili uenende, uzidi kupanda viwango hatua kwa hatua kama process ya kutaka kumcha Mungu. Kwa chanzo cha maarifa kinatokana na kumcha Mungu, the right knowledge. Maarifa yaliyo sahihi. Sio maarifa ya duniani, maarifa yaliyo sahihi. Mmenisikia vizuri? Sio maarifa ya duniani. Maarifa yaliyo sahihi. Kwa sababu Mungu hawezi kukuletea maarifa kwenda kutafuta limbwata. Hayo maarifa sio maarifa sahihi ya kutoka kwa Mungu. Hayo ni maarifa ya dunia. Sasa maarifa sahihi yanatoka kwa Mungu. Amen. Yesu asifiwe sana. Tuko kwenye maarifa ya kumtafuta Mungu. Nafikiri kuishia hapa kwa leo, sababu muda naona umeshaenda. Kesho tutaendelea na hili neno. Uone huko vitu mbele vizito ambavyo Mungu anazungumza ili tuwe upone kutokana na kumcha Bwana. Ni neno ambalo ameliachilia yeye mwenyewe kabisa. Kwa tuishie hapa kwenye maarifa leo. Umepata idea, ukirudi nyumbani nenda kaanze hata na mtu mmoja tu. Daniel, nimekwambia kitabu cha Daniel kina chapter, kina sura labda 12 au 10, chache sana. Nenda kamsome, unaweza kuzimaliza zote. Lakini nenda kasome kwa hao watu watatu tena. Utafute na sifa zingine ambazo sikuzitaja hapa, za Ayubu, za Daniel, za Nuhu, za Ibrahim. Hao wote waandike, nenda kawatafuti hata kwa kidogo tu. Alafu kesho tutaendelea kwenye maarifa tutaendelea hapo. Alafu tutaenda zaidi tuone huko mbele Mungu anasema na sisi kitu gani. Kuna vitu vizuri sana na vizito ambavyo alivyoongea huku mbele, tutaviona kesho. Amen. Haleluya. Leo nataka tuishie hapa kwa sababu muda pia umeshaenda. Kesho tutaendelea. Haleluya. Amen.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi kwa neno zuri kabisa, kumcha Bwana.
Tunaamini kila mmoja ameelewa. Tatizo kubwa sana kwa watu ni kumcha Bwana. Tunapenda matokeo, tunapenda mafanikio, lakini hatupendi kumcha Bwana. Lakini vitu vyote hivyo kama tukiwasoma tunaona wamefanikiwa, wamefanya mambo makubwa, wamefanya vitu vikubwa, lakini walikuwa wako karibu na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama mtumishi alivyosema, hem, nenda kasome mmoja baada ya mwingine, soma. Mpaka kina Paulo kule kasome. Paulo alivyokuwa anapiga kazi, achoke, anafanya kazi kwa bidii bila kuchoka. Kina Petro alikuwa na, yani wenyewe hata kuogopa hawaogopi. Haogopi mtu, yani kwenye habari ya Injili yeye anamwamini Yesu. Anasema ni muamini nani kati ya wewe au Yesu ambaye amenisaidia mimi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu anatembea na yeye, kibali cha Bwana kinakuwa na yeye. Kwa sababu gani? Amemshikilia Mungu. Anaambatana na Bwana. Lakini leo sisi ni waoga wa viongozi hapa, wakipita tuna pembeni. Viongozi hawajaokoka, hawamjui Mungu, hawaelewi chochote, lakini wakipita unakaa pembeni kabisa. Lakini Mungu hautaki kumsikiliza. Akiongea na wewe umuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa paka inafika sehemu taifa linaenda lieleweki na hali hazieleweki, wewe unakuwa unaona kawaida tu. Kwa sababu gani? Umeshindwa kumcha Bwana. Zaidi utaingia kwenye mtandao na wewe ucomment. Oh, trouble trat, sijui tozo, sijui kitu gani. Haleluya. Baada ya kusimama uombe umche Bwana, ujue hii trouble trat, sijui trouble inaishaje, wewe ndio una comment. Yaani tuko kwenye kizazi cha hivyo, hatutaki kumcha Mungu. Tunataka tu kwenye mitandao kila kitakachotoka na wewe unakijua. Na wewe hivyo. Haleluya. Wanaume mko hapa. Tumewasoma hao wenzetu hapa. Daniel, Ayubu na Nuhu. Wewe umejenga safina ipi mpaka sasa hivi? Umeingia kwenye tundu lipi? Yaani kwamba moto umepita hapo mpaka yani uko na Bwana mpaka sasa hivi. Maana wanaume wa siku hizi wenyewe kazi yao, sisi bwana hali yetu aga zinakuwa mbaya. Ni moto ukiwaka muda wote wewe unapambana na mwanamke yoyote atakayekuwa barabarani. Tunaona kina Daniel hapa walikuwa wanapambana na mwanamke yoyote. Wameamua kumshikilia Bwana. Neno linasema wameambatana, yani mpaka inafika sehemu Mungu ana brag. Mungu anasikia raha kwamba Daniel siwezi kufanya kitu chochote kwake. Ayubu siwezi. Hawa ni watu wangu special. Yaani mimi wakati mtumishi hapa anafundisha anasema what? Yaani kuanzia nikitoka hapa. Yaani hali imechemka humu ndani, nasema haiwezekani. Nikitoka hapa mimi lazima Mungu aniambie yani wewe ni special. Na hata asiposema kwangu, watakao baki nyuma yangu watasema nilikuwa na mtu. Haleluya. Aliyeamua kunitumikia wewe. Nimeshavuruga sana huko. Yaani sasa hivi nimeamua. I have decided and Jesus is with me. Yuko pamoja na mimi. Lazima tu itaandikwa siku moja. Kama walivyoandikwa kina Daniel. Sema tu hamna sehemu Biblia ya kuongezea, lakini itaandikwa popote. Haleluya. Itaandikwa popote. Eti mnanipigia makofi au na nyie mnakuwa?
Usiishie kupiga makofi. Wewe nawe sema huku ndani huku wake. Simuona mtumishi mpaka anataka kuangusha hapa iPad. Na kweli mimi namjua, yani hapo huku nimeshajua, yani huku kuna waka, yani leo rudi huko si itakuwaje.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Yaani hili neno unapoondoka hapa, muda, yani unajua tunakuwaga tunawaza vitu ambavyo ni vidogo sana kuliko Mungu ambavyo anayawaza. Usikae hapo umekaa unawaza muda wote una masikitiko, mara sijui leo ananiacha, leo sijui atakuja, leo sijui itakuwaje. Yaani achana na story kama hizo. Haleluya. Wewe sasa hivi unacho ukikaa pale kaa kama kina Ayubu, muda wote unawaza Mungu anasemaje? Nifanye kitu gani? Nifanye mambo gani? Tutaona vitu vikubwa hapa.
Na Mungu tutaona akijitukuza kwa watu. Yaani mambo aliyokuwa wanafanya kina Ayubu, leo sisi ndo tunasikia la, tunafurahi, Sasa wewe umeandikwa wapi? Picha imebandikwa kwenye kitanda. Mdada akilala akuone kwenye kitanda. Wala hujaandikwa sehemu ya maana, kwenye kitanda umebandikwa. Na aliyebandika yeye hajabandikwa popote. Sana sana akijificha zaidi kwenye KDP kwa kuibia ibia sana. Na ikiwezekana anaweza kuweka picha kwenye socks kabisa au kwenye kiatu kule akuvalia humo po. Kama namkanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kumcha Bwana. Fear the Lord. Kuwa na hofu na Mungu. Muogope Bwana. Haleluya. Amina. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno zuri. Yule mashekete na mandari ya posa.
Endelea. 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 Piga. Moto. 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 Achia. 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 Yes. Niachie. Niachie kwa Bwana. Niachie kwa Bwana. Niachie kwa Bwana. Yes. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa.
Sema na Bwana.